Ilikuwa ni siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 12 mwaka 2019 katika viunga vya nchi ya Uingereza. Siku masaa yaliwadia na watu hatimaye kwenda kuanza kupiga kura ya kumtafuta yule kiongozi wanayemtaka kutokea katika ngazi ya mkoa mpaka taifa. Na kazi hiyo ilianza rasmi kuanzia majira ya saa 1 asubuhi mpaka saa 4 za usiku, ambapo kazi hiyo ilikamilika rasmi. Katika nafasi ya waziri mkuu walikuwa wanaume wawili wakipambana, naye alikuwepo ni bwana Boris Johnson kutoka katika chama cha Conservative, lakini pia kulikuwa kuna bwana mwingine aliyejulikana kwa jina la Jeremy Corbyn ambaye yeye alitokea katika chama cha Labour Party. Mpambano huu haukuwa mwepesi, hasa baada ya pande zote mbili kuonyesha makeke wakati wakifanya kampeni zao, lakini mwisho wa siku bwana Boris Johnson wa chama cha Conservative yeye ndiye aliyeibuka kinara kwa kumgaragaza bwana Corbyn. Lakini haikuishia hapo. Wakati bwana Boris Johnson yeye akielekea katika lile jumba la namba 10 pale, na yeye bwana Corbyn naye aliamua kuiacha nafasi yake ya uongozi katika chama kile cha Labour na hatimaye kutundika madaruga juu, akiamua kunyosha mikono. Lakini katika uchaguzi huu kumekuwa na mambo mengi ya kujifunza, hasa mimi mwenyewe baada ya kuwa shuhuda na kushiriki katika tukio hilo. Niliona maandalizi mazuri yaliyokuwa yamefanywa, lakini tofauti na hapo pia nilipofika katika vituo vya kupiga kura niliweza kuona watu wakipiga kura kwa utulivu na amani bila kuona wakiwa wamezungukwa na polisi ama la, tofauti na maeneo mengine ambapo ukipiga kura lazima watakuwa wamesimamiwa na askari nje, tena aliyeshika bunduki, jambo ambalo huku hatukulishuhudia kabisa. Lakini upande mwingine ni jinsi ambavyo wenzetu wanafanya haraka na kwenda kasi ya ajabu katika kukusanya matokeo na kuyatangaza matokeo katika muda unaostahili. Pamoja na yote hayo, hatujaona ama kusikia wameitwa waangalizi wa amani kutoka katika mataifa ya Afrika kuja kusimamia uchaguzi uliokuwa unafanyika nchini Uingereza. Swali ambalo mimi nataka niulize kwa watu wote kutoka bara la Afrika, je, ni kwa nini mnaruhusu ama kukubali punde tu mnapofanya chaguzi zenu kuwaita wengine waje wawasimamie ama waangalie chaguzi zenu mnazifanyaje? Hili sidhani kama linaingia akilini. Waliosimamia uchaguzi ndani ya taifa la Uingereza ni Waingereza wenyewe bila hata kushirikisha mtu mwingine yoyote kutoka nje. Lakini mwisho ni ukarimu ambao umetolewa na wale watu ambao wanakupokea unapokwenda kupiga kura. Wewe kama raia ni wakarimu, wapole, wenye kukukaribisha na tabasamu zuri linalokufanya uonekane wewe ni rafiki na mtu mwema kabisa. Vurugu na mipasho ya siasa imeishia hapa baada ya kupatikana kinara huyu, na kilichobaki sasa ni kuijenga Uingereza. Ndicho ambacho hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakifanya. Baada ya siasa kumalizika, tunakwenda kuijenga Tanzania. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.